Leo katika chujio tumechuja nini?
Leo katika chujio, Chama cha Ukombozi wa Umma ambao leo wamefanya mkutano mkuu wa chama katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Mm. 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 Pale jijini Dar es Salaam, ndio? Mm.
Ambao ajenda yao kuu ilikuwa ni kupitisha ilani ya uchaguzi wa mwaka 2025 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar.
Ndio. Mm. Katika hiyo ajenda yao kuu ya kupitisha ilani ya uchaguzi mkuu hapa Tanzania na kule Zanzibar, lakini pia walikuwa nalo swala la kuteua viongozi ambao wanatoka ndani ya chama kwa ajili ya kugombea kiti cha urais kwa Tanzania bara, lakini pia na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ndio.
Na pia kitu ambacho kimeweza kunifurahisha katika chama cha CHAUMMA, nimeweza kuona wawakilishi kutoka vyama mbalimbali vya upinzani.
Mm. Ndio. Ndio.
Tumeweza kumuona Ramadhani Saidi Sefu kutokea chama cha ADC.
Mm. Ndio ADC ndio. Mm.
Tumeweza kumuona Constantine Kibonde
Ya, huyu Constantine Kibonde ye anatoka chama cha Makini. Huyu Constantine Kibonde lakini pia ndiye mwenyekiti wa chama cha Makini, lakini pia ndiye mgombea wa kiti cha urais katika chama hicho.
wa urais.
Lakini pia alikuwepo mwakilishi mwingine kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Nembulu Pechome,
Ya Mr. Nembros Pechome, naye pia alikuwepo pale na alikaribishwa na akawa ameongea neno. Lakini pia alikuwepo pia mwakilishi mwingine kutoka chama cha Sauti.
Majalio Kyalwa.
Ya, naye alikuwepo pale pia, lakini pia alikuwepo na msajili msaidizi kutoka ofisi ya usajili wa vyama hapa nchini Tanzania, naye pia alikuwepo. Chama cha CHAUMMA leo walikuwa wanapitisha ilani yao. Na katika ilani yao kuna vipengele vikuu vitatu ambavyo vimenivutia zaidi, na kipengele kimoja ambacho walikuwa wanasema kwamba wakishaingia madarakani, kitu ambacho watakizingatia zaidi ni swala la kukuza uchumi, maisha endelevu pamoja na kupunguza umaskini wa kipato.
Pato, yeah.
Lakini pia kitu kingine walisema swala la kuboresha maisha ya ustawi wa jamii. Lakini pia kitu kingine ambacho walikisema kwamba watakizingatia sana wakiingia kwenye uongozi au wakichukua hicho kiti cha urais na chama cha CHAUMMA kikiweza kuongoza, wataweza kutengeneza utawala bora na uwajibikaji na utawala wa kisheria. Mwenyekiti wa chama, kitu ambacho kimeni
Ambaye tulijua sisi atakuwa mgombea wa
na mimi nilijua yeye ndiye atakuwa mgombea wa urais, lakini yeye amebaki tu kuwa mwenyekiti wa chama. Wameweza kumtambulisha pale mgombea wa kiti cha urais. Na huyu mgombea wa kiti cha urais anaitwa Salum Mwalimu Juma. Atakuwa na msaidizi wake ambao watagombea pamoja ndani ya chama, Devota Minja.
Devota Minja.
Ya, ni kitu ambacho mimi kimenivutia sana na kitu ambacho mimi kimeniacha na wasiwasi kuona vyama vingine vya upinzani wanaweza kushiriki mkutano wa chama ambacho ni tofauti na vyama vyao. Na tukiongelea kwa mwakilishi kutoka kwenye chama cha Chadema, ya walimfanyia mahojiano ambapo yeye alizungumza kwamba wakawa wamemuuliza kwamba ikitokea ukapata nafasi ya kuja kuzitangaza sera zako kupitia jukwaa la chama cha CHAUMMA, vipi wewe utarudi CHAUMMA?
Yeah.
Kitu alichokijibu pale bana, amesema kwamba mimi Chadema sio baba yangu wala sio mama yangu. Kwa hiyo ikitokea watu wakaniona nimeenda kule, wasishangae kwa sababu ni kitu cha kawaida.
Na mimi nimekuja kuona hata naona Chadema viongozi yani kama wimbi imekuwa, kwa sababu tumeweza kumuona aliyekuwa mshauri wa Yeroke na mwanae walikuwa chama cha Chadema, pia na wenyewe wamehamia chama cha CHAUMMA.
Na ndio. Mm, mm, ndio. Mm, yeah.
Yaani kwa hiyo ni kama wimbi, yani naona viongozi wa Chadema wanaanza yani wote naona wanahamia chama cha CHAUMMA.
Mm. Cha CHAUMMA. Na wasiwasi kwamba yaweza kuwa kweli CHAUMMA ikaja kupata nguvu. Alipoingia Mr. Constantine pale kutoka chama cha Makini, alisema kwamba lazima tuungane
Yeah, niliona pale.
kukitoa chama kilichoko madarakani. Ni wasiwasi wangu kwamba yaweza kuwa hivi vyama vingine vinatengeneza tu mazingira yale kwa ajili ya kushambulia tu chama kimoja na chama ambacho ndo kiko madarakani.
Chama cha CHAUMMA.
Lakini ili swala la vyama vya upinzani kuungana kwa ajili ya kukabili chama kilichoko madarakani, ili swala sio mara ya kwanza. Nakumbuka nadhani kama sikosei ilikuwa nadhani ni mwaka 2015,
Yeah, mwaka 2000.
kipindi hicho cha mwaka 2015, kipindi cha uchaguzi, viliungana vyama vya upinzani Ambapo tulisikia wametengeneza jina linaitwa Ukawa kwa ajili ya kukabili chama ambacho kilikuwa madarakani. Lakini pia tumeona wakati huu sasa kwenye huu mkutano mkuu wa chama cha CHAUMMA tumeona viongozi wengine au wawakilishi kutoka vyama vingine vya upinzani walikuwepo pale kwenye mkutano na wameitwa, wamekaribishwa na wamehutubia.
Vingine, yeah.
Na ishu yao kubwa wamezungumza swala la kutoa chama kilichoko madarakani. Lakini pia hili swala mimi nadhani ni swala tu la kisiasa. Hizi ni vuguvugu za kisiasa. Unajua ndio maana hapa kuna neno linaitwa kura. Kura. Ya, nadhani hapo ushanielewa vizuri. Basi mimi niseme kwamba tumehitimisha hivyo kipindi chetu kwa siku ya leo, na nizidi kukukaribisha wewe mtazamaji wa Stein TV. Usiache kutufuatilia kupitia hapa hapa Stein TV underscore TZ. Asante.